Amani iwe kwako wewe mwanamichezo mwenzangu, amani iwe kwako wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Mimi niseme asante sana kwa kuweza kutufuatilia hapa Shujaa Media kwa ajili ya kupata update zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Basi ni kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia hapa ndani ya Shujaa Media, mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. E bana, hapo jana palikuwepo na michezo miwili ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa na mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Chamanzi Complex, ambapo Yanga Sports Club waweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0 na goli hilo liweza kufungwa na steka wa klabu ya Yanga Joseph Gere. Sasa tukiachana mchezo huo, kulikuwa na fainali ya kombe la Muungano ambapo Simba Sports Club iliweza kumenyana dhidi ya Azam FC, huku Simba Sports Club wakiibuka kwa ushindi wa bao 1-0 na bao hilo likifungwa na kiungo mkabaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Babacar Sarr. Sasa kufuatia mchezo huo ambao aliweza kushinda hapo jana Simba Sports Club dhidi ya Azam FC na kuibuka bingwa wa kombe hilo la Muungano, huku Simba Sports Club wakifikia rekodi ya watani wao Yanga kwa kubeba kombe hilo la Muungano mara sita. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga aliweza kuandika baadhi ya maneno ambayo kwa tafsiri ya kawaida tu huwezi kujua kuwa alikuwa anamaanisha nini. Basi mimi ngoja nikuachie wewe utafsiri kujue kwamba alikuwa anamaanisha nini. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana watani kwa kubeba kombe kubwa la Muungano. Haya ni mafanikio makubwa sana yaliyotokana na timu bora na viongozi imara mliokuwa nao. Msimu ujao na sisi Yanga tutapambana ili tushinde kombe hilo kubwa la kihistoria. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuandika afisa habari huyo wa klabu ya Yanga kutokana na mchezo ambao uliweza kumalizika hapo jana wa fainali la kombe la Muungano katika viwanja vya New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar, na Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC. Lakini pia ikumbuke ya kuwa hili ni kombe la pili kwa msimu 2023 2024 klabu hii ya Simba Sports Club kuweza kulinyakua, ambapo kombe la kwanza lilikuwa ni Ngao ya Hisani ambapo waliweza kunyakua mbele ya watani wao Yanga Sports Club kwa mikwaju ya penati. Mpaka kufikia hapo, mimi niseme asante sana kwa kuweza kulitega sikio lako na kunisikiliza nini kinachoendelea katika upande wa kimichezo. Basi mimi nikwambie tu ya kuwa kuna taarifa nyingine zaidi za kimichezo pamoja na burudani kemkem zitakujia hivi punde. Kikubwa tu wewe usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Jina langu mimi ni Liambo Wolfram.